Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kumtakia ziada zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina yangu naitwa Sheikh Saidi Shamte Abdallah Makangira, imamu wa Masjidi Ar-Ruqayya iliyokopo hapa Zingiziwa Magengeni, lakini vile vile ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Zingiziwa. Alhamdulillah, nashukuru sana kupata nafasi hii kuongea na chombo hichi cha habari Songea TV, Masjid Songea. Alhamdulillah rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu awajaze kila kheri kwa kutufikia huko tulipo. Leo hii kutoa chombo cha habari mjini kukileta huku Chanika ni kazi ngumu sana, lakini chombo hichi ndio cha kwanza kufika katika Masjid Ruqayya. Alhamdulillah rabbil alamin, na sisi hatuna budi kusema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Wema wetu sisi ni kuiombea kwa Mwenyezi Mungu TV hii Masjid Songea iweze kunawili, iweze kuonekana takribani dunia mzima. Najua mpaka sasa inaenea, ina watazamaji wengi sana, lakini Mwenyezi Mungu awaongezee watazamaji hao na wape maarifa watu wote katika station hii kubwa. Mimi ndugu zangu Waislamu, leo nina ujumbe wa kufikisha kwenu kupitia Masjid Songea TV. Kwanza kabisa serikali kupitia rais wetu mpenzi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kuwa na tabu katika mamomonyoko wa maadili, hususan haya mambo ambayo yaliozuka hivi sasa. Kuna ndoa za jinsia moja, lakini kuna mambo ya usagaji, lakini kuna mambo ya kishoga. Sasa mambo haya yote, mmomonyoko wa maadili, ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu, kinachotokea mpaka kutokea haya ni kwa sababu hivi sasa sisi wanadamu hatuna hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeiweka mbali sana, ndio maana maadili haya yanaharibika. Ndio maana leo watoto wanakuwa mashoga, ndio maana leo watoto wanaoana katika ndoa za jinsia moja. Sasa kikubwa, ndugu zangu Waislamu, ujumbe wangu wa leo ni kutaka kuwaturudishe Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla kuangalia malezi katika imani ya dini ya Uislamu. Malezi katika imani ya dini ya Uislamu yanapatikana kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza njia sahihi na njia bora za kumtunza ama kumlea mtoto tangia mdogo mpaka akiwa baleghe, huyu mtoto ukamshikisha katika masala ya dini, huyu hawezi kuondoka akawa katika makundi hayo ambayo hivi sasa inasumbua katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, lazima kwanza tuhakikishe watoto wetu pale ambapo wanafikia umri wa kujua kuzungumza kidogo, tuhakikishe kumpeleka madrasa. Lakini madrasa zenyewe vile vile nazo ziangaliwe. Hivi sasa pana madrasa hivi sasa, madrasa ambazo zinafundisha dini lakini mlengo wake si wa dini. Kwa mfano, Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu wa Tanzania anapiga vita madrasa ambazo zinaalikwa kwenye shughuli, wanapiga madufu kama ngoma. Sasa madrasa kama hiyo ukiiangalia, basi haipaswi Muislamu kumpeleka mtoto wako katika madrasa ile. Maadili ya madrasa ile hayawezi kuwa mazuri, lazima maadili ya madrasa ile yatakuwa mabaya na yatamharibu mtoto. Kwa hivyo nikisema kwamba tuwapeleke watoto madrasa, lakini vile vile tutizame madrasa ambazo zinafaa, ambazo zina maadili mazuri. Zipo madrasa ambazo zina maadili mazuri, tunazo nyingi, sio tu madrasa madhali madrasa. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, tujaribu kurudisha imani katika vituo hivi vya misikiti, katika vituo vya madrasa. Tujali kusimamisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujali kusaidia katika vituo hivi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya mema na kheri, wala taawanu 'alal ithmi wal udwana, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Ndugu zangu Waislamu, aya hii kama tutaishi nayo sisi katika maisha yetu, tukajaribu kuwekeza katika mambo ya misikiti, tukajaribu kuwekeza katika mambo ya madrasa, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema tusaidiane, basi lazima naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia sisi kurekebisha mambo yetu ambayo kidogo yamekwenda Vibaya vibaya kama hayo, mmomonyoko wa maadili. Hofu ya Mungu lazima tuirudishe kwanza kabisa. Leo hii ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanaacha kusaidia katika mambo ya kheri kama vituo vya misikiti, kama walimu wa madrasa wanasomesha, wana njaa, wana tabu, hawana mavazi ya kuvaa, lakini wanatoa pesa nyingi, wanakwenda kudhamini mashindano yetu ya misi, watu wanatembea uchi. Sasa ikiwa mambo yayo ndio tunaona bora na Mungu ameyakataa yale, vipi watoto wetu watakuja kuwa katika kizazi kilichokuwa na maadili? Haiwezekani. Lazima watoto wetu ama kizazi chetu kitakwenda kombo, kwa sababu sisi tumeacha kufata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaka tufaulu, lazima turudi nyuma, tuimarishe nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuimarishe madrasa zetu, tuimarishe mambo mazuri kabisa, ili mradi tuweze kuwa katika mustawa uliokuwepo mzuri. Ndugu zangu Waislamu, jambo la mwisho kabisa, hichi kituo chetu Masjidi Ar-Ruqayya, alhamdulillah tuko Zingiziwa Magengeni, lakini hapa tulipo tuna changamoto za ujenzi, tuna changamoto za ujenzi, na kama Allah atajalia nitapata nafasi ya kwenda kutembea na nyinyi kukuonesheni, basi ingekuwa aula zaidi. Tuna sehemu ya kutawadha upande wa kina mama na upande wa kina baba. Sehemu hizi haziko katika sehemu inayotakiwa kukaa vizuri, zimekaa ovyo ovyo. Hivyo sisi ndugu zenu Waislamu, kwa nguvu zetu shilingi 200 200, 300 300, alhamdulillah rabbil alamina, tumeweza kupata bati zile pale pisi kama 25, lakini bado fundi ametuambia zipatikane bati zaidi ya pisi 40 ili mali ziweze kufunika sehemu zote za nje. Hivyo tunakuombeni ndugu zetu Waislamu, yule ambaye ameungana na mimi na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wataawanu ala albirri wattaqwa, tunakuombeni ndugu zetu mje kutusaidia huku Chanika Zingiziwa, Masjid Ruqayya ipo hapa hapa Magengeni, mtuletee bati kwa ajili tuweze kufunika sehemu ambayo watu wapate kuswali kwa uzuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, vile vile tuna madarasa, tuna darasa nyuma tumelijenga kwa nguvu zetu wenyewe hizi chache, lakini mpaka hivi sasa tumefanikiwa kufunika, lakini tuna changamoto ya madirisha hakuna, tuna changamoto ya floor hakuna, tuna changamoto ya milango, milango inatusumbua, uwezo umekuwa mdogo. Tunaomba ndugu zetu Waislamu, kila yule ambaye ataguswa na hili basi lazima atusaidie kwa kutuletea madirisha ama kutuletea milango. Vile vile nitahitaja namba ya simu. Namba ya simu ninayohitaja ni ya muazini au ya mtunza fedha wa msikiti huu, kwani yeye ndiye mwenye mamlaka ya kupokea sadaka hizo. Naomba namba hii nitaje, nikiitaja na kuisikia, basi huyu utawasiliana naye, utamtumia kile ambacho Allah amekujalia, na alhamdulillah kitafika katika uongozi na kitafanya jambo ambalo utolotia nia kulifanya hapa msikitini. Namba za simu ni 0715 0715 90 50 77, 0715 90 50 77, 0715 90 50 77. Ukiona namba hizi basi utatuma sadaka yako, utatufikia. Alhamdulillah rabbil alamin. Lia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakubali. Ushuhuda, wiki iliyopita kuna mama mmoja alikuja kuleta malalamiko hapa msikitini kwamba mwanaye anaumwa sana, hana nafuu, lakini Waislamu wa msikiti huu wamenyanyua mikono yao kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa vinywa vyao vimetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi billahi wa tallahi, Ijumaa ya leo mama huyu ameleta ushuhuda na ameleta sadaka yake msikitini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwanawe anaendelea vizuri. Kwa hivyo yule ambaye atatoa basi ajue tunaenda kabisa na aya ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niliyoisema mwanzo, ahal jazaa'ul ihsani illa al-ihsani, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Wema wetu sisi ni kumwombea dua, na watu hapa msikitini wapo, na alhamdulillahi rabbil alamina, mtu ambaye atatuchangia sisi mambo yake yatafungukiwa hapa duniani, kaburini na kesho akhira. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.